Gentlemen, hit them up with this one.
Kadri siku ambapo zinazidi kusogea, mtandao wa TikTok umezidi kuwa na nafasi kubwa sana, na hii ni kutokana na idadi kubwa ya watumiaji wake kuzidi kuongezeka kila kukicha, na hivyo kuwa na nafasi kubwa sana kwenye soko la ushindani upande wa mitandao ya kijamii. Na sio hivyo tu, umekuwa na advantage kubwa sana kwa mastaa mbalimbali, wana michezo, waigizaji, wanamuziki na kadhalika, na hii ni kutokana tu na baadhi ya mambo ambayo watumiaji hasa mashabiki kutumia na kwa kutumia kazi za wahusika wenyewe, hivyo kutoa promotion na kuzifanya kazi hizo kuweza kuzingatiwa katika mataifa mbalimbali. Kipindi ambacho mtandao huu unazinduliwa kwa China mwaka 2016, kabla ya mwaka 2017 kuanza kutumika kwa watumiaji wa Android pamoja na iOS, mtumiaji yoyote alikuwa ana uwezo wa kuweka video yenye urefu kuanzia sekunde 15 mpaka dakika 3.5. Lakini kwa sasa habari positive kwa watumiaji wa mtandao huu wa TikTok ni kuwa kampuni ya ByteDance Limited ya huko China, ambao ndio wamiliki wa mtandao huu wa TikTok, wametangaza kuongeza urefu kwa watumiaji wake kupitia video ambazo watakuwa wanaziweka katika mtandao huo kutoka katika dakika 3.5 mpaka dakika 10. Hivyo watumiaji wa mtandao huu kwa sasa watakuwa na uwezo wa kuweka content yoyote yenye urefu huo wa dakika 10 toka dakika 3.5 ambavyo walikuwa wakiweka. Kwa hiki kitendo, ukiachana na wadada na watu mbalimbali kuposti baadhi ya video wakiwa wanacheza kazi za kimuziki na hata kusync sauti za watu mbalimbali, itatoa urahisi kwa watu wengine ambao wanaweza kutengeneza content kama makala fupi na kadhalika. Na ufahamu tu kwa mwaka 2021 TikTok ulitajwa kama mtandao ambao umekuwa na nguvu kubwa sana, na hii ni kutokana na kuwa na idadi kubwa ya watumiaji wake.